Ile miaka 3 ya kwanza baada ya sukari kutoka, nilikuwa nakula hela kama chizi. So I am so happy that vijana ambao wako nyumbani bado hawajaingia kwenye tasnia wanaenda kufundishwa namna ya kumaintain na namna ya kutumia fedha zao zitakazopatikana kwenye vipaji vyao vizuri. To be honest with you, mziki una pesa. Show yangu ya kwanza kama msanii nikiwa nina nyimbo moja tu nililipwa milioni 5. It was very confusing. I didn't understand. Mara yangu ya pili napigiwa simu na Kim, nilikuwa naambiwa hela yako ya YouTube imeingia. Iliingia euro 3,000. Nakumbuka kipindi hiko nilikuwa nakaa kwa mama Khadija Kopa. You understand? Na unajua nyumba za familia siku nyingine unalala sebuleni ukichelewa kidogo. Kuambiwa nimeingiziwa euro 3,000. I had to ask him, "Are you sure hii hela yote ni yangu?" He's like, "Yeah, hiyo ni hela yako ya miezi 2." So I'm saying this kukupa moyo wewe uliyeko nyumbani kwamba ukifanya kipaji chako kiwe biashara, basi pesa ipo na ipo.